Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Site TV. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Nina imani wakati huu utakuwa umeshaitikia salamu yangu ya hivi sasa. Na hapa ambapo unaniona ni mtaa wa madukani na maeneo haya ni Kahama Coffin Maker, na nyuma yangu kitu ambacho nakiona mpaka hivi sasa umeshapata picha ya kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Anasema kila nafsi itaonja umauti. Sasa leo tumetembelea hapa Kahama Coffin Maker kwa ajili ya kuweza kujua shughuli wanazozifanya, changamoto gani wanazozifanya na vitu kadha wa kadha. Karibu ungana nasi Site TV mpaka hapo mwisho. Ukatushangaa kidogo, Site TV leo tumekuja katika namna nyingine, lakini tumetambua kwamba kuna maisha baada ya maisha au kuna maisha baada ya kuishi. Leo unajiandaa, unafanya biashara zako, unafanya kazi zako, lakini tambua ya kwamba ipo siku ambayo itakuwa ni siku ya mwisho, siku ambayo utahitaji kwenda kupumzika. Lakini tukiachana na hivyo, pia leo tumekutana na ndugu yetu hapa, kijana ambaye anafanya hizi kazi na atakwenda kutuambia moja kwa moja kazi anazozifanya, shughuli hizi zina changamoto gani na kwa nini amechagua kazi hii. Mambo, habari yako?
Poa, salama tobali ya kwako.
Salama. Mimi naitwa Swaumu Katambo, wewe unaitwa?
Mimi naitwa Gaspar Gervas, niko hapa madukani, najishughulisha na biashara ya kuuza majeneza kama fundi.
Labda wewe ni Gaspar, ni kijana.
Ndio, ndio,
Katika kazi zote ambazo zipo mtaani au kwenye jamii yetu ambayo tunazunguka, kwa nini kazi hii?
ndio. Kazi hapa niliamua kuchagua kazi hii kutokana na kazi nyingi sana ambazo niliweza kuzifanya, lakini sikuona mafanikio yoyote. Lakini biashara hii ambayo niliweza kubuni kama mjasiriamali, niliweza kupata manufaa ambao mimi ndo nafahamu kwamba kuna faida tofauti na zile kazi za nyuma ambazo niliweza kuzifanya. Ndio.
Na ukilinganisha biashara hii inatofautiana na yule ambaye labda anatengeneza furniture, anatengeneza sofa, anatengeneza vitanda, anatengeneza viti.
Mimi naweza nikasema kwamba kazi hapa hii iko tofauti na hivi vitu vyote ambavyo uliweza kuvitaja. Nitakwambia kwamba yani jeneza kama jeneza, mfano kama labda pengine mtu kapata tatizo la ghafla, kweli watachangishana wana ndugu ili wakamstiri ndugu yao. Na mfano kama labda pengine mtu anahitaji labda pengine sofa au za kabati, yani mtu anayetaka labda pengine kabati itabidi yani ajipange sana kwa hali na mali. Lakini tatizo kama hilo hapo la msiba limetokea, watu watachangishana, wako lazi kuuza hata kitu chochote kama vile labda pengine mifugo na vitu kama hivyo.
Sawa, zamani ilizoeleka labda mtu anapofariki anachukuliwa vipimo alafu kutoka hapo linakwenda kutengenezwa jeneza. Lakini sasa hivi ni tofauti, tayari limeshatengenezwa. Kwa nini labda sasa hivi kuna utandawazi huu?
Kwa sisi kama mafundi tunajua kipimo cha marehemu, kwamba tunajua kipimo chake, na hata kama labda nitakapokuja kwanza kujenga nyumba ya milele, najua sasa kwamba bwana nyumba hapa nitakapoijenga itamuena bila tatizo. Ndio.
Vitu gani ambavyo unazingatia ukiwa unatengeneza hivi?
Kuna sijakuelewa.
Yaani ukiwa unatengeneza kuna vipimo ambavyo unazingatia kwamba hii mfano kama t-shirt kuna medium, kuna large, kuna X nini zile.
Ndio.
Sasa na hizi jeneza pia zina size zake kwamba hii size ndogo, hii size ya kati, mtu mnene, maana tunatofautiana maumbile.
Okay, sawa. Nimeshakuelewa. Yani iko hivi, yani jeneza hapa hizi tunatengeneza muundo tofauti tofauti. Na pia kuna mtu mwingine anakuja kwa bei ya chini, basi twampa tu ile nyumba ambayo inastahili kwamba bana kulingana na bei yake ambayo tuweza kumpa. Lakini vipimo nakuta ni kipimo na aina moja tu, na wanaina bila hata shida yoyote.
Sawa, kuna umri pia, kuna utofauti na urefu pia huwa unazingatiwa kwamba huu urefu miaka fulani hadi miaka fulani, labda kuanzia miaka 1 mpaka miaka 5, miaka 5 labda mpaka 15 au mpaka miaka 10, au kitu gani ambacho mnakifanya?
Yani mara nyingi sana, yani kwa umri ambao uliweza kuutaja huo, yani mara nyingi sana huwa tunapewa yani kama oda kwamba bana kweli nimepata tatizo, nimefiwa labda na mtu umri wa miaka 6 7 mpaka 10. Kwa sisi tunamwambia bana kweli si hapo itabidi ndugu yangu tukuchongee, yani ili tuokoe muda, hatutatumia muda sana kwamba labda pia tulichonga labda pia kutwa nzima. Ila tunakuwa tunapewa ni kama oda, tunachonga ile sanduku basi tunamkabidhi na vitu kama hivyo. Lakini kwa hizi sanduku hizi, yani hata kama akiwa mfupi, maana haya huwa yanafunguka yani mlango mmoja baada ya mwingine. Hata kama labda pengine ili sanduku lako unaweza labda pengine mwalimu ukamjasti mbele, ukabaki mlango mmoja kwa ajili ya kuagia, unakuta huko nyuma huko unakuta pengine ni labda yani hajalifikia kule huko nyuma. Lakini Huwa tunamja yani marehemu tunafaa kumjasti anakaa sawa na vitu kama hivyo.
Sawa. Umesema pia kuna kunatokea oda. Kwa siku labda unaweza kutengeneza hizi jeneza ngapi?
Kwa siku yani kwa siku naweza nikatengeneza labda sana sana sanduku 5. Kwa sababu hapa tunatumia vifaa ambavyo yani kwa ajili ya kurahisisha kazi. Ila kwa siku huwa tunatengeneza sanduku 5.
Na moja linatumia masaa mangapi labda?
Moja nadhani naweza katumia kama nusu saa hivi sanduku moja.
Ndio maana mnasema mnapokea oda kwamba mtu anaweza akaja akaleta oda labda saa 6 na saa 10 wakaenda kuzika tayari.
Kabisa kabisa inakubalika ndio. Kwamba bwana tunazika saa 6. Kwa hiyo bwana mimi nitachangamka sana ule muda ili kuokoa muda niweze kuwakabidhi sanduku.
Sawa. Na kuna kitu ambacho nikigusia nasema natofautiana na ubora na kipato cha mteja labda ambaye anakuwa ametokea. Labda hii mnaangalia kitu gani? Mbao pia kwamba hii kuna aina tofauti za mbao au material ndio yanakuwa tofauti?
Yani mbao kweli upande wa mbao unakuta mbao kama mbao unakuta yani labda yani kwa sanduku la bei ya chini kweli tushaweka kiwango, unaona. Kwa hiyo yani sasa upande wa mbao kuna mbao zingine kwa kweli tunakuwa ni tunafunika vitambaa. Kuna masanduku mengine nadhani utakuwa umeyaona huwa tunapaka vanish, tunapaka rangi na vitu kama hivyo.
Kama hivi.
Kama ile hapo jinsi unavyoona hili sanduku hapa hili, maana tumeingia gharama. Unaona tumelanda mbao tukaanza kupaka rangi, basi nadhani tutakuwa tayari tumeshapata hapo muonekano zaidi. Lakini sanduku za kawaida hizi hapo kama unazoona hizi sanduku za hapa hizi huwa tunafunika vitambaa. Hazina gharama sana kivile. Unaona hatulandi mbao na vitu kama hivyo. Ila huwa tunafunika na wenyewe pia yani inachukua tu mwili kama yani vizuri tu kama kawaida. Ila mara nyingi sana huwa tunafunika vitambaa. Lakini tunatumia pia mbao vile vile.
Nikiziangalia hizi kwa macho yangu ya kawaida naangalia naziona kama ni ndogo. Je, mfano kama akitokea mtu mnene, yani mnene, yani mfano kama naona hii nyembamba. Mwingine tunatofautiana miili, mwingine anakuwa na mwili bonge kabisa, afu mwingine mwembamba kabisa. Sasa hapa akitokea bonge kabisa labda hili linaweza likamtosha kabisa.
Ndio kwa sanduku kama hizi hapa za flat hizi ndio maana tukatengeneza yani kuna aina tatu ya sanduku. Kuna sanduku kama zile pale unazoona sanduku zile pale. Zile pale mfano kama labda pengine kama mfano kama labda kukaa labda pengine kuna marehemu labda pengine kavimba. Huwa tunatengeneza sanduku za mgongo zenye kina kama hizi hapa unazoona hizi. Kwa hiyo nadhani hata kama labda pengine kavimba basi yani kwa ule ndugu wa marehemu tunamshauri achukue sanduku za mgongo. Ili nadhani atakapomchukua pale mpendo wake basi ataenea kama kawaida bila hata tatizo.
Hizi ndio za mgongo hizi.
Hii sampuli hapa hizi unazoona hizi.
Hizi hazina mgongo.
Hizi hapa tunaita za flat, yani za flat.
Na aina gani ambazo mnatumia?
Mara nyingi sana huwa tunatumia mbao za mtundu.
Kutokana na kazi hii ambayo umesema ukaniambia kwamba ni kazi nzuri kuliko kazi nyingine ambazo ulijaribu kufanya ukagundua hii ni nzuri. Unadhani kwa nini unaiona nzuri?
Dada, kazi hapa hii naweza nikasema kwamba ni kazi ambayo ni nzuri. Waswahili wanasema kwamba kufa kufaana. Nimefanya kazi nyingi tu kweli sijaona mafanikio. Kwa hiyo nadhani baada ya kuja kugundua biashara hapa majeneza kwa kweli ni kazi ya haraka haraka ambayo yani unajipatia kipato kwa muda mfupi, japokuwa ni sio tajiri, bali sisi tunatoa huduma kama jamii, lakini kuna hela haraka haraka kusema kweli. Yeah. Ndio.
Jamii yako sasa inakuchukuliaje? Una mke, una watoto?
Mimi na mke na watoto.
Mke wako, familia yako wanakuchukuliaje labda unapofanya hii kazi? Ulishauriana na mke kabla ya kuja kuifanya hii kazi au wakati ukiwa kwenye hii kazi ndio ukampata mke wako alafu maisha yakaendelea?
Kazi hapa hii toka nianze kuifanya kweli mke wangu mimi fani yangu kubwa sana ilikuwa ni kazi ya magari. Sasa baada ya kuona kipato kidogo upande wa magari, tukawa tunazunguka tu, tunakuwa nchi za watu huko, kirudi basi yani uambuli kitu chochote yani zidi ya kula tu. Sasa mke wangu baada ya kuja kumuuliza, bwana mimi nataka nijiingize kwa mambo ya fundi seremala kutengeneza majeneza. Alinishangaa sana, naona bwana ndugu yangu huu ni mkosi. Aliweza kuniambia hivyo. Bwana sio mkosi. Unaona? Basi nikampa tu yani information kwamba bana haya yote ni maisha. Hebu acha nijaribu. Basi mpaka sasa hivi kweli familia yangu ishanizoea tu, ishanichukulia kawaida tu kwamba bana baba huwa anafanya kazi ya majeneza na vitu kama hivyo. Lakini walishazoea. Labda kwa jamii inayonizunguka kweli walishangaa, walijua kwamba mimi labda sina akili, mweu na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi yani kuna baadhi ya watu wanaonijua kwa kweli Walishazoea kweli kwa hali ambayo wanaifanya biashara. Yeah.
Sawa. Uliwaza nini ukaja karibu na hospitali ya mkoa ndio ukafanya hii biashara yako?
Mara nyingi sana ni biashara ya majeneza, hasa tukiangalia labda pengine katika kwenye hii mji mkubwa ambao ulioendelea kama Arusha, Mount Meru, yani ukizunguka kidogo utaona masanduku yako pale. Ndio maana na mimi pia ni kama bora angalau nifanye biashara ya majeneza karibu na hospitalini, kwa sababu sehemu ya hospitalini ni sehemu ambapo kweli yani tuko nao jirani. Kwa hiyo yani hata kama labda pengine mtu kapata pengine labda tatizo la ghafla, anakuja anachukua tu mara moja pale na ingiza sanduku lake mochwari, basi anaweka mwili, anaanza safari ya kuondoka. Yeah.
Sawa. Nakuuliza swali la kizushi kidogo.
Ndio.
Biashara zina msimu. Kuna mfano kana mfanya biashara labda vinywaji anakuambia msimu wa kiangazi anauza sana, lakini msimu wa masika vinywaji vyake havitoki.
Ndio. Ndio.
Labda kwa mkulima anakuambia labda msimu fulani ndo msimu wa mavuno napata sana mapato, lakini msimu fulani sipati.
Ndio.
Labda na biashara hii ipoje? Labda kipindi gani ambacho kuna wateja wengi? Mimi na imani wale ambao wanakuja ni wateja kwako. Kipindi gani ambacho kina wateja wengi na kipindi gani unaona wateja si wengi?
Ila kiundani zaidi sana sana kipindi cha masika huwa tunakufa sana.
Kuna wateja wengi.
Kweli mtu anapokufa nami ndo nami napata kula hapo hapo. Yeah.
Na kwako si mteja, unamchukulia ni mteja
Huyo nani?
anayekuja kununua.
Ni mteja ndio.
Kwa maana wewe msimu wa masika ndio msimu ambao wewe
Kweli huwa kuna biashara sana ya kuuza majeneza, yani kwa siku labda unaweza ukatoa hata matatu manne kwa siku yani. Kwa hiyo yani kwa wiki labda unaweza ukatoa hata sanduku hata 10. Ndio.
unaweza ukatuambia na gharama zako, au utakuwa na nani? Ni siri huwa mna bageni au kuna bei specific?
Yani kwa biashara yetu hapa hii huwa tuna sana bei maalum. Kabisa yani. Maana mfano kama hizi hapa za flat unazoona hizi huwa tunauza shilingi 80,000. Mteja labda pengine anaweza kaa ana kalia kulikuli, anasema na ndugu yangu bana, naomba nipunguzie angalau kidogo kulingana na mpendo wangu nimemuguza mpaka pesa nimeishiwa. Maana biashara yetu hapa sisi tunaifanya ni kama vile ni tunaona huruma fulani hivi. Kwa hiyo unamwangalia na mtu jinsi anavyokuja kwamba mtu hapa hela nayo, mtu hapa kidogo yani hela yani imemfaa kumwendea kombo. Kwa hiyo huwa tunapunguzia sana. Kwa hiyo haina sana limiti maalum ya bei hasa
Na hizi zenye mgongo kama
zote. Hizi hapa hii kwa mfano kama hii hapa hii nyeupe hii inakwenda 400,000. Unaona? Kwa hiyo nadhani hata kama labda pia mtu akiliangalia basi nadhani anaweza kalizika zaidi. Yeah.
sawa, kila kazi haikosi changamoto. Wewe changamoto gani ambazo huwa zinakukabili kwenye hii kazi? Tuangalie huko.
Changamoto ya kazi yangu hii mara nyingi sana, yani mtu labda anaweza akakuahidi kwamba bana nakuja, basi anaweza asitokee. Sasa na wewe muda huo
Na amekupa oda.
hapana, si kwamba anaweza kunipa oda. Yani anaweza kuahidi bana, yani hapo tayari ulikuwa hata mshafunga tayari bei. Mshakubaliana kwamba kadhaa, basi ngoja basi ndio tukashauriana na wenzangu, baadaye mimi nitarudi. Sasa na wewe muda huo tayari kashakuahidi kwamba bana da hapa lazima nipate hela. Kwa hiyo yani matokeo yake yanakuwa haji. Ya kabisa.
Mafanikio gani ambayo umeyapata toka uanze hii kazi? Kwanza umeanza kufanya kazi mwaka gani?
Kazi hapa nimeanza kufanya kazi toka mwaka 2010.
Mpaka hivi sasa mafanikio gani ambayo umeyapata?
Nashukuru kweli nasomesha watoto. Naona basi maendeleo tu ya kawaida dadangu, japokuwa utajiri hamna.
Utajiri hakuna, lakini labda ulikuwa nyumba ya kupanga, sasa hivi upo nyumbani kwako, si haba au vipi?
Sio mbaya kwa kweli nimejenga. Kwa kazi ya majeneza yani. Maana hata kipindi hicho nimetembea na magari nilikuwa kwenye upangaji kabisa yani, ila kweli nilijenga kwa muda mfupi tu. Kwa nasomesha watoto wengine wako sekondari, wengine wako primary. Naona kwa hiyo mahitaji ya kila siku tunategemea kazi ya majeneza.
Sawa, kitu gani kuna kitu ambacho natamani nikuulize nikijue ni hizi zinatofautiana na ni material.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna aina ambayo ile ambayo ulinitajia aina gani ile?
Mtundu.
Mtundu.
Ndio.
Mtundu huu ndio unaotengeneza na hapa tofauti tu ni huku juu kwenye kudesign, au hii inakuwa labda ni mbao nyingine na hii inakuwa ni mbao nyingine.
Ni mtundu ule ule, isipokuwa huwa tunapaka rangi. Huwa tunapaka rangi ndio maana unaona hii nakshi nakshi kama hii. Lakini
Ikiwa chini labda inaweza ikatumia muda gani mpaka labda kuoza kuharibika kwa makadirio?
kwa kweli hapo sijafanya uchunguzi kwamba bana sanduku pindi linapozikwa na mtu sijajua kwamba linatumia muda gani kuoza. Kweli hapo sijatafuti kiundani zaidi. Mimi kwa upande wangu mimi nawashauri tu kwamba bana tusichague kazi.
Sababu kuna baadhi ya watu wengine ndo kama hivi, ukituona kazi tunafanya kazi ya majeneza kama hivi, wataona kwamba si labda hatuna akili, si ni wewe. Unaona, ila mimi nawashauri wasiogope kazi, wasichague kazi, wafanye tu kazi yote inayostahili, kwamba bana angalau nipate kipato. Basi mimi nadhani maisha yataenda tu bila hata tatizo. Yeah.
Ni imani yako ni Kristo au nani Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Ndio.
Siku zote ambazo huwa unatengeneza, labda nakuuliza swali la kizushi, alafu kama litakuwa halipo vizuri unaweza ukalicrash vile vile.
Hamna neno. Hamna shida, hamna shida.
Ukiwa unatengeneza hivi, najua kabisa wewe mwenyewe pia unajua ipo siku na mimi naweza nikaja nikaingia huko.
Ndio.
Ulishawahi kukaa ukawaza ukadesign ukasema mimi nikifa labda nitatamani kuwekwa kwenye jeneza la design hii?
Kwa kweli dadangu, yani swali lako hilo kweli kweli lazima nifikirie na vitu kama hivyo, ila sijajua kwamba mimi nitakuja kufa kifo gani, pengine labda nichakuliwa pengine na mnyama, aidha labda pengine kama hivi, siwezi nikajua kwamba bwana nitakuja kuingizwa kwenye jeneza la aina gani.
Au hukuwahi kufikiria hicho kitu?
Kwa hiyo dadangu, sisi nikajua zaidi hapo, kwa sababu unajua na jamii inayotuzunguka yani huwa wanasema kwamba bana, yani mfano kama labda ukienda kununua jeneza anakwambia karibu tena. Kweli ndio maana kwa sisi kweli inategemea kwamba inategemea kwamba labda pengine mtu anaweza kuambia bana karibu tena, hapana. Hiyo unaona kauli hapo hiyo. Yaani kwa jamii ambayo inatuzunguka wengi sana huwa wanafikiria kwamba bana ukienda kununua pale jeneza pale watakwambia bana karibu tena, hapana.
Hiyo huwa mnaitumia au nyewe?
Hapana, kwa kweli huwa hatutumii kauli hiyo.
Kwa hiyo ina maana mteja akija hutamani arudi tena.
Yani hiyo sasa hapo inakuwa ni kimoyomoyo. Unaweza kumwambia bana da bana tamani tena bana tena arudi. Kimoyomoyo, ila huwezi kumwambia live, hapana. Unaona? Kwa hiyo yani mara nyingi sana utamwambia bana ndugu yangu bana safari njema bana siku njema hivyo yani. Namtakia kila laheri. Sio kwamba eti labda umwambie tena bana karibu tena eti akafiwe. Hapana, kauli hapo tutumiaje. Maana unajua kuna mfio mwingine. Mtu unakuta pale yani ana hasira zake, mpendo wake kampoteza. Kwa hiyo yani ukatumia hiyo kauli, basi anaweza kusula vingine huyu mtu bana vipi. Kwa hiyo bana kwenye mkusanyiko wa watu wengi, basi anaweza kukuadhibu pengine hata kibao.
Basi sawa, mtazamaji wa Site TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo
Kahama Coffin Maker.
Kahama Coffin Maker, na tumeweza kuzungumza na ndugu yetu hapa, ametuambia mengi, ametuambia harakati za maisha kwamba amefanya kazi zote, lakini baadaye akaamua kuja kumalizia na kazi hii. Kazi hii ndio imemfanya, alikuwa kwenye nyumba ya kupanga, lakini kazi hii imemfanya akaweza kujenga. Sasa hivi si haba, anaishi nyumbani kwake. Kwa hiyo akasema kwamba vijana msiangalie kazi, familia yake ilimchukulia kama yeye ni mtu ambaye labda kazi gani mbona kama ya mkosi, lakini sasa hivi ndio hiyo hiyo inafanya mpaka anasomesha watoto. Tukiwa kama wanadamu tuna sherehe tatu ambazo ni sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kuoa, kuolewa kwa maana ya ndoa, na sherehe ya kufa pia. Unaweza ukapitia zote tatu au unaweza ukapitia mbili, ya kuzaliwa na kufa, lakini sherehe hii pia ni muhimu. Tunahitaji kufanya maandalizi sisi kama wanadamu. Fanya yote, fanya shughuli zako, lakini kumkumbuka Mungu pia ni muhimu kwa ajili ya kuandaa mazingira ya baadaye. Imani zote zinatuambia kila nafsi itaonja umauti.
Tukutane site, tukutane kazini.